Habari za wakati huu mtazamaji wa Mapinduzi TV, na hivi sasa ni wasaa wa dondoo za habari ambazo zimetufikia hivi punde. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mitihani ya kidato cha nne yaliyofanyika Novemba 14 hadi Disemba 1, 2022 Tanzania bara na visiwani. Matokeo hayo yametangazwa mapema leo Jumapili Januari 28, 2023 makao makuu ya NECTA jijini Dar es Salaam na kaimu katibu mtendaji wa baraza hilo Asmani Amasi.
Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mtihani wa kidato cha nne na maarifa uliofanyika mwezi Novemba. Kwa upande wa mtihani wa kidato cha nne, kati ya watahiniwa 534,753 wa shule waliosajiliwa, watahiniwa 522,217 sawa na asilimia 97.66 walifanya mtihani, ambapo wasichana walikuwa 280,251 sawa na asilimia 97.4, hii ni ya wasichana waliosajiliwa, na wavulana walikuwa 241,966 sawa na asilimia 97.96 ya wavulana waliosajiliwa. Watahiniwa 12,536 sawa na asilimia 2.34 hawakufanya mtihani. Kwa upande wa watahiniwa wa kujitegemea, kati ya watahiniwa 31,883 waliosajiliwa, watahiniwa 28,560 sawa na asilimia 89.58 walifanya mtihani na watahiniwa 3,323 sawa na asilimia 10.42 hawakufanya mtihani kwa sababu mbalimbali.
Pia kutokana na matokeo hayo, kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Asmani Salum Amas amesema utaratibu huo wa kutangaza shule bora ulikuwa unazitangaza shule bora na ulikuwa unazitangazia biashara baadhi ya shule. Kuhusu kumtangaza mwanafunzi bora wa mtihani huo, amesema hakuna tija katika hilo, kwani hauwezi kumtangaza mwanafunzi mmoja kati ya wanafunzi wote Tanzania ambao huenda pia mazingira yao ya kusoma yalikuwa ni tofauti. Nikiripoti kutoka chumba cha habari, mimi ni Azad Sefu wa Mapinduzi TV.